Vipi, karibu kwenye update za wakati huu za Manchester United. Kama mbwai na iwe mbwai, ndio jambo ambalo linaendelea ndani ya Newcastle United na Dan Ashworth, baada ya Dan Ashworth kupeleka taarifa rasmi ya kutaka kuondoka ndani ya Newcastle United ili kwenda kujiunga na Manchester United. Hatimaye sasa Newcastle United wamempa likizo ya lazima bwana Dan Ashworth ambayo inafahamika kama gardening leave, ni kwamba nenda kasimamie bustani nyumbani, nenda kapalilie palilie majani nyumbani. Na hii imekuja baada ya Dani kutoa taarifa kwamba anataka kuondoka. Licha ya kupewa likizo ya lazima, lakini kompyuta ya Dani ambayo amekuwa akiitumia kwa kazi zake kwa ajili ya kazi za kiofisi nayo imekuwa blocked. Kwa hiyo Dani hawezi kuaccess chochote ndani ya Newcastle United kwa sasa. Na kwa maelezo yaliyopo kutoka The Athletics pamoja na Times Sports ni kwamba mkataba wa Dani ambao unaisha 2026 utaendelea na Manchester watalazimika kulipa kiasi cha pauni milioni 15 mpaka 20 ili kuweza kuvunja mkataba huu, lakini kama itashindikana, basi Dani ataendelea kuwa mfanyakazi wa Newcastle mpaka 2026 na ataendelea na likizo yake mpaka pale ambapo Newcastle ataamua tofauti. Lakini sasa kutokana na hichi ambacho kinaendelea, kuna taarifa kutoka kwa guru Fabrizio Romano zikieleza kwamba Manchester wanaweka proposal sasa kuilipeleka Newcastle ili kuhakikisha wanampata Dan Ashworth. Kumekuwa kuna makubaliano kati ya Dani na Ineos, hakuna makubaliano kati ya Ineos na Newcastle United. Hivyo kwa sasa Ineos wanalazimika kwenda kufanya makubaliano na Newcastle ambao wao wanaona kama jambo hili halijakwenda sawa na wamechukizwa na namna ambavyo mambo yameenda. Na kuna taarifa ilitoka siku 3 zilizopita kwamba Newcastle wanaona umakini wa Dani umeondoka na umepungua sana tangu taarifa ya kwamba Ineos wanamhitaji Dani kwenda kufanya kazi na Manchester na Dani kukubali kwamba yuko tayari kwenda kufanya kazi na Manchester. Kwa hiyo Newcastle wanaona kama mambo hayakwenda vizuri. Lakini kama atakosekana Dani, kuna watu wengine ambao walikuwa wanapigiwa chapuo na Ineos kuja kufanya kazi. Yuko Julian Ward ambaye alifanya kazi na Liverpool, kwa hiyo ni mtu alikuwa anapigiwa chapuo. Lakini yupo Andrea Berta kutoka Atletico Madrid, yupo Christian kutoka Juve, Lee ambaye anafanya kazi na Atalanta, lakini Ricky Massara pamoja na Paul Maldini ambao waliwahi kufanya kazi AC Milani ni watu wengine ambao pia walikuwa wanapigiwa chapuo. Kwa hiyo kinachoendelea inahitaji muda na kusubiri kuona kama dili hili litakamilika ama Newcastle wataendelea kukaza na hii mbwai mbwai yao, tutajua mwisho wa siku inakuwaje. Lakini ukiachana na taarifa hiyo ni kwamba meneja Erik ten Hag anasema Rasmus Hojlund ataendelea kufunga zaidi, na hii ni baada ya Rasmus kuvunja rekodi ya kufunga magoli mfululizo katika michezo 6 na kuwa ndiye kinda mdogo zaidi kuwahi kufunga magoli mfululizo katika michezo 6, na ameweka rekodi ya kufikisha pia magoli 7 katika michezo 6, na hii rekodi yake ameiweka mwaka huu tu kwa sababu mpaka Desemba Rasmus alikuwa hajafanikiwa kufunga goli lolote la ligi. Sasa Erik anasema wanaamini potential alionayo bwana mdogo Rasmus Hojlund, na ndio maana walikwenda kulipa fedha nyingi kwa walimscout kwanza na kujua ana potential kiasi gani. Wakati Rasmus anasajiliwa halikuwa jina kubwa, kulikuwa na matop scorer kwenye soka la Ulaya, lakini hawakusajiliwa, walimuona kama Rasmus ndiye mtu sahihi kutokana na ubora alionao. Kwa hiyo ataendelea kufunga zaidi na ana muda mrefu kuendelea kuisaidia Manchester United. Lakini katika taarifa nyingine ni kwamba kutakuwa kuna majadiliano wiki inayokuja ambayo itahusu Ineos na kambi ya Rashford na Manchester kwa ujumla, kuangazia kama Rashford ataruhusiwa kuondoka kutokana na kwamba Rashford anahusishwa na kuelekea PSG ambao wao wanahusishwa na kumpoteza Kylian Mbappe. Kwa hiyo kunaonekana kutakuwa kuna namna ya kuangalia kama Rashford ni sehemu ya mpango wa muda mrefu wa Manchester ama Rashford ataruhusiwa kuondoka ndani ya Manchester, kwa sababu pia kumekuwa na mambo ya utovu wa nidhamu ya hapa na pale ya Rashford, lakini wengine wakiona kama Rashford hawezi kuendelea kuisaidia Manchester kwa muda mrefu, na fungu ambalo litatoka PSG litatumika kwenda kutafuta nyota wengine wapya ambao watakuja kufanya kazi na Manchester United.
Taarifa za usajili siku ya leo kutoka Junction, Manchester United inajiandaa kwa vita kwa ajili ya kwenda kubidi kumpata mlinzi wa miaka 21 Jarrad Branthwaite kutoka Everton, ambaye watu wengi pia wanamwangalia kama ni mlinzi bora ambaye inatajwa kwamba kuna vilabu kadhaa kutoka England na nje ya England viko tayari kupambana au kuingia katika vita ya kumsajili mlinzi huyu wa miaka 21 ambaye Manchester sasa nao wanajiandaa kwa ajili ya kuingia kwenye bato hii kubwa ya kumpata mlinzi huyu kijana wa miaka 21. Lakini kuna taarifa pia kutoka Al Hilal ya nchini Saudia ni kwamba itakuwa tayari kuweka dau nono ili kuweza kumpata nahodha wa Manchester United Bruno Fernandes ambaye kwa siku za karibuni anaonekana washabiki wa Manchester wamegawanyika hivi, wengine wanaona kama anazingua, lakini wengine wanaona yuko freshi na takwimu zikimbeba zaidi Bruno Fernandes, lakini inaonekana kama kiwango chake kwa kiasi fulani kimeshuka. Hizo ndizo update zinazowahusu Red Devils wakati huu. Chao.